Hivi Dola, kila siku tunamuomba Mungu, kila siku tunamuomba Mungu. Hivi hakuna njia nyingine yoyote tunaweza tukafanya zaidi ya kumwomba Mungu?
Wewe unahisi kuna njia nyingine mbadala kuliko ile ambayo tunayofanya?
Bila shaka ipo.
Njia gani?
Twende kwa mganga. Kama Mungu tumeshamuomba sana, toka tumeanza kumuomba Mungu mpaka leo hatujafanikiwa kitu chochote.
Neema, Mungu ndo muweza wa yote. Mungu ndo anawezesha mtu kufanya kila kitu.
Sikiza nikwambie. Bora huku tunamuomba Mungu, huku tunaenda kwa mganga, mambo yanaenda faster faster, yani shortcut. Upo.
Utanisamehe, mimi kwa mganga siwezi kwenda.
Huyo Mungu ana watu wangapi? Watu kibao, kila mtu namuomba Mungu, namuomba Mungu, namuomba Mungu, namuomba Mungu. Wewe utakuwa wangapi mambo yako unyoshewe? Twende huku tunamuomba Mungu, huku tunaenda kwa mganga.
Mshika mawili?
Mambo yetu yanafanyika haraka haraka.
Hapana, mshika mawili moja siku zote humponyoka. Na ninakuhakikishia itakalo kuponyoka hilo la mganga, kwa sababu ukimwomba Mungu atakapokufungulia milango huwa anafungua moja kwa moja, lakini mganga anafungua leo, kesho kafunga, anafungua leo, kesho kafunga. Nenda kwa mganga sasa, niambie.
Sasa nawe Mungu mpaka aje kufungua milango lini?
Umwamini Mungu kabisa?
Namwamini lakini huku na huku. Yaani huku Mungu, huku mganga.
Endelea hivyo hivyo tena, niache nilale na akili zako mbovu.
Wewe ndio una akili imefyatuka, wewe utakaje kumwomba Mungu kila siku tu? Mimi na mwenzako namuomba Mungu, unaenda kwa mganga. Shauri lako.
Tena hisi fuzi moja imekatika leo.
Yako ndio imekatika. Utachelewa hivyo mwenzako na wahi haraka.
Sikilizeni niwaambie wadogo zangu, maisha ya ndoa ni matamu sana, ni mazuri endapo utakuwa mvumilivu na kuelewana na mumeo. Nadhani mnakumbuka mimi kipindi kile niko nyumbani, mambo mambo yangu, tundu tundu wangu, lakini sasa hivi vyote nimeviweka pembeni. Naiheshimu ndoa yangu na nailinda, tena naipenda so. Kwa hiyo na nyinyi mnatakiwa muwe na subira. Kwa hiyo mnachotakiwa sasa hivi, msiache kumuomba Mwenyezi Mungu na muwe wavumilivu. Nadhani kila mmoja atatoka pale kwenda kwa mume wake.
Yaani Da Brenda unavyotupangia, utafikiri wewe Mungu.
Ndivyo ilivyo, ukimwomba Mungu anakuonyesha maajabu.
Ni kweli, na sio kwenda kwa waganga.
Wewe nawe una hata dogo.
Tena hilo swala hilo sitaki kulisikia la waganga. Hebu igeni mfano wangu. Nimemwomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amepokea maombi yangu. Mlishawahi kunisikia hata siku moja mimi nimeenda kwa mganga? Kwa nini muende kwa waganga? Mnatakiwa muombe Mwenyezi Mungu. Na unamuomba Mungu akusaidie upate mume bora. Sio bora mwanaume tu. Kwa sababu sasa hivi kuna wanaume wengine mpaka ndoa yenyewe unaiona chungu, wala huitamani. Na mwanaume unapompata akiwa na mambo matatu mabaya, saba mazuri, unaweza kuishi naye na kumvumilia. Lakini akiwa na mambo saba mabaya, matatu tu ndo mazuri, hapo ni shughuli.
Tena Da Brenda, mimi nataka mwanaume mzuri, mtanashati, mwenye pesa. Najua kila nitakachokitaka ananitimizia.
Yaani nilijua tu ni moja. Haya, subiri.
Nawe mdogo wangu mimi.
Mimi nataka mwanaume anayemwabudu Mungu, anayenipenda mimi pamoja na familia yangu. Kuhusu pesa, sidhani kama inasumbua sana kwa upande wangu, sababu pesa ni mpito, unakuja na kuondoka. Na pia awe mchapa kazi.
Kwa hiyo ina maana kikitokea kibabu kizee, yani kiko hivi, kina mkongojo wake.
Nimekuja nataka kumuoa Dora mke wangu, utakubali?
Wewe utakutolea mke sasa hapo utaolewa wewe.
Yaani Neema.
Ah.
Neema! Neema. Kuna nini? Hey mama, kuna nini? Niambie basi kuna nini?
Nilikuwa namtumia mama pesa, bahati mbaya imeenda kwa mtu mwingine.
Shilingi ngapi?
100,000.
Yaani ilikuwaje? Yaani umemtumiaje mtu mwingine bado sijaelewa.
Nilikuwa namtumia kwa njia ya vocha, lakini bahati mbaya imeingia kwa mtu mwingine.
Usilie sana. Leta. Ngoja tujaribu kumpigia.
Nimempigia sana zaidi ya mara tatu, lakini hapokei.
Ngoja nijaribu kumpigia kwenye simu yangu. Namba yake si ndio hii? Simu yangu haina hela.
Hello?
Hello? Ongea naye.
Alo.
Hey, habari yako? Nani anaongea?
Naitwa Neema.
Neema. Wa wapi?
Niko Magomeni. Halo. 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 Halo.
Hello? Hello?
Simu imeisha hela.
Sasa unalia nini?
Sasa mimi nitafanyaje?
Subiri kwanza. Anapiga, shika. Ongea naye.
Eh. Ulikuwa unasema Neema?
Nimekwambia naitwa Neema. Zamani nilikuwa namtumia pesa mama yangu ipo kijijini anaumwa. Lakini bahati mbaya imeingia kwako.
Sijaiangalia mimi kama kuna message.
Naomba unirudishie.
Basi wacha niangalie. Nitakurudishia hiyo pesa yako, sijali.
Nitashukuru.
Sio ulikuwa unalia nini?
Niambie. Sikiza hii Kimya. Ndio niko njiani sasa hivi najiandaa kuja huko.
Ndio hiyo ametuma.
Ametuma message hiyo.
Sio ulikuwa unalia nini?
Amenitumia.
Mtumie sasa mama.
Ngoja kwanza nimpigie nimwambie asante.
Sio mbaya, mpigie.
Sawa. Dada. Umepata eh?
Asante, nashukuru nimepata.
Usijali.
Asante.
Haya, asante.
Kama kijinga unalia tu. Tumie mama. Sasa hivi kosea namba hizi mbili.
Nitakuwa makini.
Nimekuja kuonyesha kanda hapa, mwenyewe unalialia tu.
Mimi nimtumie mama.
Mimi na wewe hatuwezi kujua. Labda.
Lakini anaonekana ni mcha Mungu.
Yeah.
Maana mtu akurudishia 100,000 usawa huu. Huyu mtu atakuwa mcha Mungu tu.
Kwani wewe ulikuwa unataka kumtumia message ya namna gani?
Nilikuwa nataka kumwambia usiku mwema.
Sidhani kama kuna ina tatizo sasa. Mimi sasa nataka kumtumia sijui message ya aina gani ajabu. Sasa mtumie, mwambie usiku mwema. Alafu tuone atajibu nini.
Asije akanitukana.
Hawezi. Kama ameweza kurudisha 100,000 yako, sidhani kama anaweza kaa na mambo ya kijinga namna hiyo. Mtumie. Mtumie. Tusubirie majibu.
Asije akanitukana.
Hawezi. Pokea.
Hello.
Hello. Asante sana.
Aya, usiku mwema na wewe.
Nawe pia Mungu akuongoze na akulinde.
Aya, na wewe pia.
Asante.
Okay, bye.
Nakwambia.
Kaniambia usiku mwema na wewe.
Unajishaua sura soko yenyewe imechuna, unajua unaogopa. Mimi nalala. Bye, mimi nalala, usiku mwema.
Nilale na mtoto wangu mimi.
Halo.
Habari za asubuhi mpendwa.
Safi.
Samahani, nimeona umenibipu. Ulikuwa unasemaje?
Kwani kuna ubaya? Kuna tatizo kukubipu?
Hakuna ubaya wowote. Usijali.
Nilitaka kujua tu uko wapi.
Mimi niko mtaani tu.
Aya, siku njema.
Sawa na wewe pia, siku njema.
Okay, bye.
Asante.
Dora. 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 Amka bwana, nikwambie kitu.
Neema, lakini ukoje? Ukiamka kila mtu aamke.
Amka bwana Dora, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Si nimempigia simu yule kaka. Nimembipa asubuhi. Kanipigia.
Asante.
Nimemsalimia tu.
Mungu amekuonyesha maajabu, yatumie vizuri.
Hebu mfunike na mtoto wako.
Bwana nini?
Hello.
Hello.
Sorry, nimekusumbua.
Hapana, hujanisumbua. Samahani, naomba nikuulize swali. Hivi uliniambia unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Ah. Sawa.
Unafanya kazi gani?
Mimi sina kazi. Wewe?
Mimi ni mwajiriwa katika kampuni inayojishughulisha na masuala ya usafirishaji. Lakini kwa sasa hivi nimesimama kidogo, kuna matatizo kidogo yalitokea.
Hongera sana kwa kufanya kazi.
Alafu wewe ni muongo. Unavyoongea tu unaonekana ni mfanyakazi.
Sikudanganyi.
Aya bwana, wewe nidanganye.
Nakwambiaje? Usiwe na imani hafifu. Amini mimi sifanyi kazi.
Nikwambie kitu.
Niambie.
Yako ni nzuri sana yani. Natamani tungekuwa wote usiku wa leo.
Acha utani wewe.
Kweli KB, huwezi amini. Yaani hapa nilipo niko hoi. Natamani uniruhusu nikuite mume wangu.
Bila ya kuniona uniite mumeo. He, hiyo ni kali ya mwaka.
Kwani kuna nini? Naomba uniruhusu. Naumia.
Hivi unajua mimi nilivyo au unazungumza tu?
Sikia KB. Mimi nadhani Mungu ndio katukutanisha kwenye simu.
Sikiza. Mimi sijakataa. Ila ni vizuri zaidi tungekutana, unione, nikuone. Ndipo hapo mambo mengine yanaweza kuendelea.
Kwani kuna nini? Naomba uniruhusu. Naumia. Niruhusu basi nikuite mume wangu.
Kama ukikubaliana na hali yangu na umaskini wangu nilokuwa nao, unaweza kuniita hivyo.
Ni kweli. Wanawake wengi wanapenda pesa, starehe, lakini sio wote. Mimi napenda mwanaume mwenye mapenzi ya dhati. Hata kama hana kitu, hiyo sio tatizo. Mimi natumaini Mungu mwenyewe ndo anajua kwamba katika mapenzi Yeye ndo atapanga kila kitu. Yeye ndo atakayetusimamia kwa kila kitu.
Nawe pia.
Bye.
Okay, bye. Ikali.
KB, mimi nafikiri ungenipa utamu wenyewe. Vipi kwanza, mmeshaonana?
Kiukweli hatujaonana, ila tumezungumza mambo mengi sana kupitia kwenye simu, na anadai anataka kuonana na mimi.
Sasa KB, mimi unanishangaza kitu kimoja. Wewe kila siku unasema mmezungumza, mmezungumza. Kwa nini sasa usimpe nafasi ya kuonana naye? Au unaogopa?
Sina cha kukiogopa, nitake radhi mwenyewe.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nafikiri haya mambo sasa yameshakuwa yamechukua muda mwingi. Hebu jaribu kuonana naye. Alafu utakapokutana naye, kama utaona anafaa, basi usipoteze muda. Tangaza ndoa. Si unajua tena.
Ndiyo, yeye mwenyewe amesema ananipenda. Najua wewe ni mtu muhimu sana kwangu mimi, tangu enzi ya uhai wa marehemu babangu, shika ofisi hii vizuri sana mpaka nakuja kukaimu mimi, na ndio maana unatamani sana mimi niwe na mke, hata mimi natamani, ila kuna kitu kinanishangaza. Itawezekana vipi kumpenda mtu unazungumza naye tu katika simu?
Iko kitu kinawezekana. Kinawezekana na ni kitu cha kawaida sana KB. Inawezekana kabisa kwamba tatizo ambalo lilikuwa likikusumbua wewe na yeye ndio lilikuwa tatizo lake ambalo linamsumbua. Labda naye alikuwa akihitaji mume amuoe lakini akawa hapati. Kwa hiyo kutokea kwako wewe amechukulia kwamba ndio bahati ya pekee. Mimi nafikiri jambo la msingi ni wewe kumpa nafasi. Na nahisi kabisa kwamba huenda mkafanya kitu chenye maana.
Sawa, nitajaribu kufanya hivyo, ila wacha niende kwanza hii safari kiasi cha siku mbili tatu, nikirudi ndo niweze process za kuweza kumfuatilia nijue yuko vipi, sababu wewe mwenyewe unajua mwanamke gani ambaye ninayemtaka mimi.
Okay. Katika hilo mimi sina tatizo, kwa sababu hiyo safari unayokwenda ni ya muhimu pia. Lakini mara tu baada ya kurudi naomba usipoteze tena muda. Alafu katika kipindi hiko utakachokuwa safarini, na mimi nitakuwa nikiendeleza maombi ya kumuomba Mungu akupe mke aliyokuwa mwema.
Nitashukuru sana baba.
Sasa nafikiri tusipoteze muda. Kuna majukumu ulinipa. Acha mimi niendelee basi na hiyo.
Basi sawa.
Kazi njema.
Vipi kuhusu Ahmed Shikeli? Alileta ule mzigo?
Ahmed hajaleta, lakini ahadi yake ni leo.
Amesema leo.
Leo.
Bwana, mfuatilie, mpigie sana simu. Sababu si unajua yule jamaa mtu utani utani sana.
Hapana, sidhani kama atafanya mzaha kiasi hiko. Hasa kuzingatia sasa hivi Shikeli pesa anayo bwana.
Sawa.
Nafikiri ataleta kama alivyoahidi.
Ya Brenda za nyumbani.
Msafi za hapa.
Karibu. Tena afadhali umekuja. Si wazima wote, tunaendelea vizuri.
Yaani hiyo ulioniambia kabisa afadhali umekuja inaonyesha kuna kitu.
Tena afadhali umekuja.
Wewe afadhali nimekuja. Wewe afadhali nimekuja. Kuna nini?
Tulikuwa na shida na wewe.
Mngekuwa na shida na mimi si mngenifuata nyumbani kwangu.
Jamani. Hey. Sasa usingekuja tungekuja. Hey.
Haya, niambieni mna shida gani? Ala.
Mwambie.
Sasa unaniangalia nini? Sasa umwambie.
Si mniambie.
Ni hivi. Neema amepata mchumba. Yaani amepata rafiki wa kiume.
Nimekutuma mwambie.
Sasa mbona siwaelewi? Amepata mchumba, amepata rafiki wa kiume. Umemtoa wapi?
Nimempata kwenye simu.
Neema. Kwenye simu jamani ndio unajihesabia umepata mchumba. Umeshawahi kumuona?
Sijaonana naye. Ila jana niliongea naye mambo mengi sana kuhusu maisha.
Na ulivyoongea naye unamuonaje? Ana mwelekeo ule ambao unautaka wewe au yuko tofauti?
Kwa nilivyoongea naye jana, anaonekana ni mtu mzuri tu na mwenye hekima. Hana matatizo.
Haya. Mimi kwanza naweza kusema kwanza nimefurahi kusikia hicho kitu. Ila ushauri wangu kwako, Neema, umemwomba Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu. Amini kwamba hayo ndio majibu. Mwenyezi Mungu amepokea maombi yako. Unachotakiwa sasa hivi uwe makini. Umenielewa? Wanaume wa siku hizi hawapendi wanawake wanaopenda starehe. Wanaume wa siku hizi hawapendi wanawake wanaopenda pesa. Na wewe unahitaji mume, utulie. Sio ndo amekuita mwende mkaonane, unafika huko tena starehe, unaagiza mapombe, atakuacha. Umenielewa?
Nalijua hilo.
Unakumbuka nilikwambia hata mimi kama utapata mchumba, popote mtalala, chochote mtakula, imradi mwe mnapendana ukweli.
Msijali. Nawaahidi wala sitoangusha. Mimi mwenyewe nimechoka kuishi maisha hapa nyumbani. Nilitamani siku moja na mimi niwe na mume wangu, nikae nyumbani kwangu, na nyinyi mwe mnakuja kunitembelea. Au
Usijali. Ni vizuri. Amesema muonane lini?
ameniambia atanipigia simu.
Haya, mimi nakutakia kila la kheri. Naona mmoja mmoja anaanza kutoka. Mwenyezi Mungu anaanza kusikia kilio chenu sasa. Ala. Mimi naomba niwaache. Muda umeenda.
Mbona mapema?
Hebu mimi ni mume wangu, umesahau kama nimeolewa. Mimi mnataka waume hapa.
Na Brenda, na wewe ukija nyumbani hata ukai yani.
Kwa Si bora hata mimi nakuja Sky, nyinyi ndio hamji kabisa nyumbani kwangu. Mpaka muwe na shida na shida zingine nazipata huko.
Gabriel, bwana mimi sikusindikizi, kuna mizigo inabidi niingize ndani.
Haya.
Haya.
Kubwa zile.
Mami, umependezaje? Akikuona mwenyewe atapagawaje yani. Kama mzungu.
Si unajua tena naenda kulala na mchumba mara ya kwanza. Lazima nipende. Hapo vipi?
Hapo sawa, na una uhakika hawezi kubanduka. Simu inaita.
Oh, anapiga nini? Alo. Da Brenda.
Vipi mshatoka?
Amna, ndo tunajiandaa.
Hebu angalieni mlivyokuwa Waswahili. Mtamkuta kweli? Amewaambia mwende saa ngapi kwani?
Hatuchelewi.
Haya, basi fanyeni haraka na niacheni Uswahili.
Aya.
Haya, poa.
Okay. Bye bye.
Mambo. Ndefu jamani, kwa nani kwa uzito. Fanya haraka basi.
Tuko njiani. Tumeshatoka.
Hello baby, uko wapi? Muongo, mbona sikuoni? Sikuoni, mimi niko hapa juu nje, mbona sikuoni? Kweli? Haya, poa basi, fanya haraka. Poa. Baby.
Wow.
Mimi sitaki.
Hi.
Mbona umechelewa?
I'm sorry baby. Majukumu.
Majukumu na nyumbani yapo.
Kuna kitu umeniita kati na natokea kule. Si. Hivi huyu mtoto ambaye yuko tumboni tumuite baby ama tumuite mtoto? Au na mimi niitwe baby?
Huyo ataitwa baby tu.
Baby tu, mimi baby one. Wow. Thank you, thank you, thank you, thank you. Vipi lakini unajisikia? Alafu nimesahau kuleta ule mzigo wako ulioniagizia. Lakini nitakuletea surprise baadaye. Don't worry. Sawa, usijali jamani. Usijali. Na bonge la gift nataka nikuletee.
Habari zenu? Nyinyi ndo wageni wangu?
Kwani wewe ndo KB?
Ya, ndo mimi KB. Karibuni. Karibuni. Karibu.
Woje unatudai shilingi ngapi?
15,000.
Okay, basi nenda afu utatufuata, sawa?
Usiondoke, subiri.
Mambo.
Mambo.
Nimefurahi kuwaona. Mambo. Karibuni sana na mimi ndo naitwa KB. Sijui Neema ni yupi kati yenu?
Huyu ndo Neema.
Ah, ndo huyu Neema. Neema mambo. Neema vipi mambo?
Safi.
Nakusalimia mkono.
Usijali.
Okay, tumefurahi kuona.
Kwa kweli nitafurahi zaidi kama tutakwenda nyumbani kupaona japo kwa dakika moja tu.
Sio Neema ana haraka ya kwenda. Ndio maana tukaona tupitie tu hapa mara moja, basi tufanye siku nyingine.
Aha. Ah. Mwambie basi dadangu kama tu twende tu mara moja alafu tunarudi. Kupaona dakika moja.
Neema, twende mara moja jamani.
Mimi nimeacha jamani kazi zangu za kuzoa taka kwa ajili yenu nyinyi, ambapo ningeweza kupata japo shilingi 1000 2000 kwa ajili yenu. Kwa nini unashindwa kunithamini dadangu? Twende tukapaona nyumbani.
Twende. John. Twende.
KB tutakuja kuona hata weekend.
Mmenisikitisha sana.
Twende bwana. Twende.
Sio vizuri nini? Sio vizuri nini? Sio vizuri nini?
Ungekataa kuonana naye, sio vizuri.
Ndio ningebaki wewe, ndio.
Ungebaki wewe, yani najuta kwa nini nimekuja na una tabia za ajabu kweli, sijui ukoje wewe.
Ndio ni mimi sasa.
Bora ningebaki.
Haya. Unanilazimisha kitu ambacho mimi sitaki.
Wewe una tabia za ajabu. Neema, sasa upokee kama hutaki si umwambie.
Sio kazi yako.
Neema, hivi kwa nini umebadilika ghafla hivyo? Eh? Si ndio nyewe mlikuwa mnakaa usiku kucha mnaongea kwenye simu?
Dora, naomba usiniingilie kwenye mambo yangu.
Sio kwamba nakuingilia, umeona?
Umesikia?
Ninachoshangaa ulikuwa unamuomba Mungu hapa, Mungu nisaidie nipatie mume. Sasa hivi Mungu amekupatia mume, eh? Wewe humtaki.
Hata kama kumuomba Mungu, lakini mwanaume mwenyewe sio yule mchafu kuoga yule. Kwa hiyo kama wewe Mungu nimemuomba ndio amenipa mwanaume mchafu kuoga. Eh? Mimi naona maombi yangu bado hayajapokelewa.
Una uhakika gani kama maombi yako bado hayajapokelewa?
Naona wakagani kama maombi yangu yamepokelewa.
Mimi na uhakika kwa sababu unapotaka mume Mungu akuletee nyumbani. Anakupatia kwa njia yoyote ile.
Basi mimi namsubiri ndani, lakini sio yule mchafu kuoga.
Ha! Useme hivyo. Kama mchafu, ukiwa nasi utamsafisha atakuwa msafi.
Aliyenisafisha mimi nani? Mimi nimesafishwa na mtu? Kuna mtu alinisafisha mimi? He. Oh.
Hii kazi. Basi hata mpokelee, mwambie usiku mwema. Shika.
Bibi, mpokelee. Mwambie hivi kalala. Naona ndo utanielewa.
Hello.
Halo. Neema.
Neema amelala.
Amelala?
Aya, usiku mwema eh?
Ah.
Aya. Neema, una tabia mbaya wewe. Anakuja yule mkono alikuwa amelala.
Mimi napenda kulala.
Sasa nyingine tunakuwa tuna hata kazi tufanyeje?
Simje mnisaidie mimi kwanza kwangu.
Na hicho kijacho. Masa sitaki perfume.
Utayaona, si mwanamke. Unafikiri mimi napenda?
Baba kijacho jambo.
Ajambo, mimi tu leo ndo nimeamka vibaya.
Kwa nini?
Tunajua tena kushakuwa katika hali hii.
Ashaanza kupiga mateke wewe.
Mambo
Safi tu vipi?
nzuri. Nipe ripoti za jana.
Mbaya.
Hamjamuona?
Si bora hata tungemwona mtu mwenyewe. Kwanza sijampenda. Kanyata huyo, unajua kunyata?
Sasa ulipokuwa unamuita mumeo ulikuwa unategemea nini?
Da Brenda, we mwenyewe ungemuona hata usingekubali niwe naye. Yaani usingenishauri kabisa.
Kwa sababu gani unasema hivyo Neema?
Hana hata hadhi ya kuwa na mimi. Mchafu, mzoa matakataka. Tumemkuta na mkokoteni wake mwenzangu ana Kioja.
Kwa nini lakini unasema hivyo Neema?
Hivyo wewe Neema, eh? Ulikuwa unataka mwanaume wa aina gani? Unataka mwanaume awe na kazi ipi? Sikia nikwambie, mwanaume ni mwanaume. Maisha popote pale. Umenielewa? Da Brenda, huyo mwanaume tumemkuta kazini kwake ndio maana alikuwa mchafu. Umeona? Lakini akitoka hapo si anaenda kujisafisha. Unadhani anaweza kalala vile vile bila kuoga? He?
Unasema kweli unaongea?
Kutoka moyoni. Angekuwa yani ndo yani hiyo bahati imeniangukia mimi, nisingeweza kumkataa. Sasa sijui Mungu amepanga nini.
Sasa sikiza nikwambie, Da Brenda. Mimi nampa huu namba yake. Umeelewa? Mimi nabadilisha namba yangu kabisa. Yaani sitaki kuwasiliana naye kabisa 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 kabisa, sio type yangu kabisa. Yaani sitaki aje kunisumbua.
Unajua nyinyi kama mnaigiza.
Sasa kwa nini unasema hivyo?
Amuone hayo mambo yenu mnayoyafanya.
Sikiza niwaambie. Wewe si unampenda?
Da Brenda, kiukweli kutoka moyoni mimi nampenda. Kama naye atakuwa tayari kuwa na mimi, mimi nitakuwa naye.
Huyu si anampenda? Si anampenda mwanaume? Ngoja mimi nampigia simu.
Sikia nikwambie. Dora, kama uko serious, usimpigie simu. Mwite hapa tuzungumze naye. Lakini sio anaitwa afu Dora unatubadilikia.
Sasa Da Brenda, mimi nitakusumbuaje na tumbo lako?
Haya.
Mimi naweza nikakudanganya na tumbo hilo kweli?
Mwaka huu watu mtabeba mpaka visivyobebeka. Bora mimi nimenusurika.
Halo.
Halo. Mambo.
Salama tu, leta habari.
Tutaweza kuonana?
Nasikitika sitakuwa na muda. Sina shughuli nyingi sana za kufanya.
Hata kesho jioni.
Labda tufanye kwa kesho. Kesho naweza kuwa na muda. Njooni maeneo yale yale ambayo mlionikuta, kwa sababu maeneo yale ndio sehemu yangu kubwa ya kufanyia kazi.
Aya.
Asante.
Aya.
Ha? Sasa unacheka nini? Sasa unacheka nini?
Kasemaje?
Eti naye ananiwekea pozi.
Afu unajishaua wewe.
Eti naye anajiona babu kubwa mimi kumpigia simu. Eti ananiuliza anataka tuonane lini? Hajawahi kupigiwa simu na mtoto kama mimi eh?
Huwezi kujua naye pia ana shughuli zake.
Na uchafu aliokuwa nao.
Kujua amesemaje, tunaonana naye lini?
Kesho jioni bibi lako hilo.
Sio mbaya, kesho jioni sio mbaya.
Mueleze kabisa.
Niko pale ambapo mponikuta siku zile za nyuma. Nimekuambieni niko mponikuta. Mponikuta siku ile.
Sasa njoeni na hii barabara moja kwa moja. Mkiwa mnakuja moja kwa moja, mtaniona mimi kuna sehemu nimekaa na wasubirini. Sawa.
Mambo.
Poa, mambo.
Safi.
Habari yako kaka?
Salama, habari dada?
Salama tu.
Ha, karibuni.
Asante.
Mambo Neema. Karibuni.
Asante. KB, huyu dada yetu anaitwa Brenda.
Ndio.
Brenda, huyu ndo KB mwenyewe.
Oh, nimefurahi sana kukufahamu.
Asante sana.
Nilikuwa nakusikia tu.
Asante dada.
Nadhani hata mimi siku ile kutambulishwa jina langu. Naitwa Dora.
Nani?
Dora.
Yaani dola hii ya pesa ama dola gani? Ah, karibuni.
Asante.
Asante. Samahani kakaangu, tunaweza tukatafuta sehemu tukae, tuna mazungumzo marefu na wewe.
Kiukweli dadangu, sitaweza kwenda mbali na sehemu yangu ya kazi kwa sababu hapa ndio sehemu yangu ya kazi. Nikitoka karibu na hapa inakuwa tabu kidogo, na usafiri wangu unavyouona ni ule pale mkokoteni ule ndio usafiri wangu. Kwa hiyo sitaweza kuondoka nikauacha. Samahani sana dadangu kama nitakuwa nimekukosea, ila kama ni mazungumzo ya kawaida tunaweza tukakaa hapa tukazungumza
Sawa. Samahani, nadhani unawafahamu hawa.
bila samahani dadangu. Nafahamu.
Na ulikuwa na mawasiliano na Neema, si ndio?
Ndio.
Pia naomba unisamehe kama nitakuwa nakuuliza sana. Sijui una umri gani?
Mimi miaka 29.
Nitakachokuambia sidhani kama ni kigeni kwako, ni vitu vya kawaida sana kwenye maisha.
Ndio.
Ulikuwa ukiwasiliana na Neema na Neema alikupenda wakati mnawasiliana kwenye simu. Baada ya kukuona hakuvutiwa na wewe na akasema kwamba hahitaji kuwa na wewe.
Kweli? Neema.
Ina maana uamini unachokisikia? Siwezi kuwa na mwanaume suruali.
Mwanaume suruali?
Namaanisha hivi, kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzie. Umenielewa?
Sijakuelewa mimi bado dadangu.
Jamani, mimi naenda, kama bado mko hapo mnaendelea kuongea na wewe.
Mazungumzo yenyewe ndo haya dadangu. Sawa, lakini sijamuelewa mwanaume suruali ndo anamaanisha nini.
Anamaanisha kuwa hawezi kuwa na mwanaume maskini.
Sawa, kama mazungumzo yenyewe ndo alikuwa haya. Asante dada.
KB. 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 KB, samahani, samahani kakaangu, samahani. Mbona umeondoka hata sijamaliza mazungumzo na wewe?
Si ndio mazungumzo yenyewe ya kuhusu swala la Neema limeshakwisha, hamna tatizo dada. Wala msijali.
Hapana, hapana.
Usijali dadangu.
Hapana, bado sijamaliza, na hilo silo ambalo limenileta zaidi hapa. Naomba unisikilize. Ni kweli Neema amekukataa. Wale ni wadogo zangu. Mimi nawafahamu vizuri sana. Neema anapenda sana wanaume wenye pesa, anapenda wanaume matajiri. Na wakati unazungumza naye kwenye simu alifikiria uko hivyo. Kumbe wewe uko tofauti. Ila sivyo alivyo Dora. Dora yuko tofauti. Dora anachohitaji ni mapenzi ya kweli kutoka kwa mwanaume na sio pesa. Hilo ndio liloleta hapa. Amekukubali kwa hali yako hiyo uliokuwa nayo. Naomba unisikilize.
Kwa hiyo Dora yeye ndo amenipenda.
Amekukubali.
Na yuko tayari kuolewa na wewe. Naomba ukubali ombi la mdogo wangu kwa hali yote uliyokuwa nayo. Naomba ukubali ombi la mdogo wangu tafadhali.
Asante.
Naomba unipe jibu zuri.
Kama nilivyokuambia, mi shida yangu kubwa so ni kupata mchumba.
Mchumba umepata hapa, umefika, tatizo lako limekwisha kabisa.
Nitashukuru sana maana mi nimechoka maisha ya kuhangaika.
Na kwa jambo la mapenzi kwangu ni jepesi sana, ni muda mchache nalimaliza. Raundi alichukua muda sio mrefu utapata mchumba.
Nitashukuru sana yani, nitashukuru.
Dada, weka cha wazee hapa. Karibu sana dada, unaweza kwenda. Nakutakia kila la heri. Muda sio mrefu utapata tu mchumba wako.
Oya, oya. Mzee wataka wako rafiki. Si unamtaka?
Hello?
Samahani, naomba kuongea na Dora.
Yes, ndo unaongea na Dora.
Dora.
Yaani nimefurahi sana leo, sikutegemea kama ningepata simu yako.
Sasa kuna kitu nimekifikiria sana. Nilikuwa nahitaji kuonana na wewe. Niambie kesho tutakuwa na muda?
Muda wote unaweza ukaniona, lakini haswa muda jioni.
Nimefurahi kusikia una nafasi. Ni hivi, nitakupigia basi simu baada ya kumaliza kazi zangu. Ili wapi tuonane. Sawa? Asante. Siku mwema na wewe pia. Bye.
Nakula nikawa na si vibaya nikija kusalimia.
Sawa, nashukuru.
Naitwa Steve, sijui mwenzangu naitwa
Naitwa Neema.
jina nzuri sana. Well, Neema, unajua nilikuwa nimetoka ofisini nimekuja kupata lunch then narudi kuendelea na kazi, so sina muda mrefu wa kukaa, lakini sijui kama unaweza kunipatia namba yako ya simu.
Namba ya simu hapana, lakini kama unataka tuzungumze, karibu.
Najua ningeweza kukaa na kuongea, lakini muda ndio unanibana kwa sababu nahitajika kuendelea na majukumu ya kikazi, so tafadhali naomba nisaidie nao, na vile vile usijifikirie vibaya labda kwa kusema kwamba huyu jamaa labda ana nia mbaya na mimi au vipi. Hapana, lengo langu ni zuri tu juu ya hao maongezi ambayo nataka kuongea na wewe baadaye.
No. Namba ya simu siwezi kukupa.
Neema, please, naomba niamini, sina nia mbaya kabisa na namba yako ya simu, ndio maana naomba unisaidie ili baadaye tukiongea utanielewa ni kitu gani ambacho nataka kusema.
Okay, nitakupa namba. Si unataka namba?
Yeah.
Haya.
Neema,
Yeah, Neema.
nashukuru sana, nitakuflash ili upate namba yangu. So ni muda gani labda naweza nikawa sikudisturb, maybe nikakupigia simu ikawa niko poa?
Mi niko free, nipigie simu muda wote ule.
Basi poa, asante sana.
Dora. Dora. Yaani jua simu ya maana, kumbe huyo mchafu kuoga ndo anapiga. Dora. We Dora. Hem, njoo uchukue simu yako, mchafu kuoga anapiga. Najua simu ya maana. Na wewe nao utaokota mpaka machizi mpaka lini?
Sipendi.
Upendi nini? Mwacha anunua maana.
Yes, darling. Huwezi kuamini ndo naingia nyumbani sasa hivi na hata bado hata sijaenda kuoga. Uko wapi? Kweli? Aya, ngoja nije kukufuata. Love you.
Asante.
Karibu baby.
Gari taka limeingia.
Karibu, karibu.
Hali ya hewa yote imebadilika humu ndani. We Dora.
Asante.
Karibu, hapa ndo nyumbani.
Nimefurahi kupaona.
Karibu kae.
Mimi nahisi hali ya hewa imebadilika humu ndani.
Dear, nimekuja kupaona tu nyumbani.
No, no, no.
Naomba ruhusa niende zangu. Nimeshapaona nyumbani.
Utafikiri gari la takataka limeingia humu ndani bwana.
Naomba tu siku nyingine.
Hapana. Baby, karibu.
Dora.
Kwa kuwa nilikuwa
Sasa umeanza kuokota machizi barabarani.
Nikachukua ya fresh jamani.
Sasa karibu kae. No.
Hapo hapo ndipo nakufaa. Chini kaa, tukalia kwenye makochi yetu ukachafulia.
Kweli kweli, lakini nguo zangu chafu, acha tu nikae.
Umekuja kwa ajili yangu, right?
Ndiyo, najua nimekuja kwa ajili yako.
Yeah, naomba ukae hapa.
Hivi wewe nao umekuwa wewe, yaani nakwambia na wewe mwaka huu utazoazoa wewe mpaka visivyozoleka. Nyumba yote wewe imebadilika. Mpaka twende tukapige ya fresh. Ah.
Sorry, babe. Baby, please, naomba uamke.
Acha.
No, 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 baby, please.
Unajua nini? Kweli mimi nguo zangu chafu.
It's okay, watasafisha watu. Naomba uamke.
Lakini dia, sitaki nigombane na ndugu yako kwa ajili yangu, unajua hivyo.
No. Siwezi kugombana na Neema kwa ajili yako. Usijali.
Dora, ungeniruhusu tu.
Baby, please, dakika moja.
Basi naomba nikae chini.
No.
Lakini si unaona nguo zangu chafu?
Baby, nimeona.
Sasa nitakaje kwenye sofa? Naomba tu nikae chini. Eh?
Usijali, naomba ukae hapa. Nikuletee kitu kingine?
Asante.
No, baby, hata maji.
Au usijali kwa sababu nimekuja tu.
Baby, please.
Basi nilete kinywaji chochote utachopenda.
Okay, sawa. Karibu. Baby, please, nakuomba.
Asante.
Nyumbani.
Salama tu. Lakini mimi kwa sababu leo nimekuja kukusalimia na kuja kukuona nyumbani, ningeomba tu ruhusa niende zangu. Siku nyingine nitakuja rasmi. Kwa hiyo basi kwa kipindi hichi naomba tu niruhusu ili uweze kuendelea na shughuli zako, sababu hata mimi mwenyewe nataka niende nikapumzike.
Naomba tena dakika moja.
Nikusubiri tena?
Yeah.
Haya, nakusubiri.
Nakuja. This is for you, darling.
Eh? Hii mizigo ya kwangu mimi?
Yeah.
Kabisa?
Yes, baby.
Asante sana. Asante.
It's okay.
Ubarikiwe na Mungu. Mungu akuzidishie. Asante sana kwa zawadi. Na sina cha kukulipa, Mungu atakulipa.
It's okay, baby. Usijali.
Hasara yote umepata kwa ajili yangu jamani.
Useme hivyo.
Asante, nashukuru. Basi naomba niondoke.
It's okay, tena.
Sorry.
It's okay, baby. Usijali.
Ningetia hasara.
Okay, leta nisaidie.
No, usijali.
Baby.
Usijali.
Bwana lete.
No, ndio. Umepata sawa, umepata tabu ya kwenda kunichukulia. Tena upate tabu ya kunibebea.
Baby, naomba basi nibebe hata hii ndoo.
Ndio, kwa nini upate tabu?
Baby, nakuomba. Sitaki, naomba.
Haya. Nimefurahi sana.
Cha kuoga wewe.
KB, nimekuita hapa, nataka unisikize kwa makini, manake hii afya yangu inazidi kuwa mbaya.
Naam baba. Ndio.
Nataka wewe uishi maisha mazuri. Mali unayoipata iko mikononi mwako, uitunze vizuri, usipende kufanya israfu hata kidogo. Nafanya kazi usimdharau, hata kama ni wa chini, hata kama ni mdogo vipi. Mimi nimeishi nao vizuri, na wewe umeishi nao vizuri, mheshimu mkubwa na mdogo, wote
Pole pole pole. Pole baba. Pole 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 baba, pole pole.
wafanye wawe sawa, wawe sawa kwako.
Sawa.
Muogope Mungu, uishi maisha ya kiuadilifu, maisha mazuri, watu watakusifia vizuri. Na zaidi yote uwe na mwenzako, utafute binti moja ana tabia nzuri, anamwogopa Mungu, sio mwenye kupenda starehe au kucheza cheza na hela, atakuharibia maisha yako.
Ah.
Jaribu kumpata mwenye tabia nzuri, uishi naye. Kumbuka wewe ni mwanangu pekee, sina mtoto mwingine, na hali yangu nimekuwa hivi. Kwa hiyo
Pole pole pole. Pole. Upo wapi niambie? Una uhakika uko nyumbani? Basi toka nje.
Wewe umependeza sana.
Asante sana.
Umependeza sana.
Kiukweli asante. Nashukuru sana kama umeniona nimependeza. Naomba nikuulize kitu. Dear, kwa nini jana umenizimia simu?
Hapana.
Dora, jana nimekupigia simu zaidi ya mara tatu. Nimekupigia ukakata, nikakupigia tena ukakata. Kwa nini?
Bwana tutani. Jana sijazima simu.
Si utani. Nimekupigia kweli?
Kibi, siwezi kukuzimia simu wewe. Sijazima simu.
Kweli.
Yes, baby.
Okay, tuachane na hayo. Naogopa nisije nikaondoa furaha yangu ilikuwa katika moyo wangu. Ah, asante sana. Sasa hivi nimejitambua na nimetambua ni jinsi gani unanipenda. Nimetambua umuhimu wako kwangu mimi kabisa. Leo kila ninapopita katika mitaa watu wananitolea macho. Kodo. Wanajiuliza ndio yeye kweli huyu? Hawajawahi kuniona nikiwa hivi.
Umependeza.
Umefanya kazi ya ziada sana mpenzi wangu. Asante sana. Naomba nikuulize swali. Ulikuwa una maana gani kuniletea hii t-shirt? Hilo andiko mambo bado.
Baby, huu ndo mwanzo wetu. Kwa nilikuwa namaanisha mambo bado.
Ah.
Aha.
Oh, asante sana. Nashukuru sana.
Na mimi nimefurahi pia.
Sasa basi kuna kitu nataka kukwambia. Natambua umuhimu wako kwangu. Kwa kuwa wewe ni mwanamke pekee na umeweza kunipenda kwa staili ile. Sasa hivi nimekuamini. Nami nimeufungua moyo wangu kwako kuanzia leo mpaka kufa kwangu. Na zawadi nimekuletea. Sijui na mimi uko tayari kupokea zawadi yangu kama wewe ulivyonipa zawadi yako?
Nipo tayari kupokea zawadi yako.
Kweli?
Yes.
Niambie na kuuliza kwa mara ya pili na ya tatu.
Baby.
Kweli upo tayari?
Nipo tayari kupokea zawadi yako.
Kweli? Kama nilivyokufunga macho, naomba ufunge hivyo hivyo, usifungue mpaka nikwambie. Sawa? Tunaelewana?
Ndio.
Okay. Tulia. Sikiza mapigo ya moyo wangu. Hebu sikilizia mapigo ya moyo wangu vizuri, alafu kisha uniambie mapigo ya moyo wangu yanasemaje.
Unanipenda?
Ya, umepata 100 kwa 100.
Baby, nafungua.
No, usifungue. Ukifungua utaniuzi.
Bye, sitaki kukuudhi.
Usifungue dia.
No.
Sawa? Kuanzia leo na kuanzia sasa nimekuchagua wewe kuwa wangu wa mwandani.
Babe,
Yes.
hivi utanioa au unanidanganya?
Neema. Laiti kama ungekuwa ndani ya moyo wangu, ungegundua ni jinsi gani natamani kukuoa hata leo. Ni jinsi binti ulivyo mrembo, yaani sitaki kabisa kukukosa, kwa sababu najua nikikuacha tu watu wengine watakunyakua.
Siamini. Nahisi kama naota.
Hapana, huo ndio ukweli, na mimi ndio mume wako. Na sasa hivi unachotakiwa ni kuamini, kwa sababu mimi ndio mume wako, na ninachotaka sasa hivi ni wewe uje ufanye kazi katika kampuni yangu, kwa sababu mimi sipendi mwanamke ambaye tunakaa anataka kukaa nyumbani kama mama wa nyumbani. Unajua, napenda mwanamke ambaye anapenda kujishughulisha. Au wanasemaje?
Nitafurahi sana. Ya natamani nianze hata kesho.
Usijali, mambo mazuri hayataki haraka.
Nikuulize kitu baby.
Sure, chochote ulizo unachojisikia, leo ni siku yako.
Hivi nyumba ni yako au umepanga?
Neema. Laiti ungeniuliza hilo swali mbele ya watu wanaonijua, basi wangekushangaa kwa jinsi ulivyonishusha. Hii nyumba ni yangu na niko na nyingine iko Kimara na kuna nyingine ndio ambayo naimalizia sasa hivi kuijenga iko Mbezi.
Hongera sana. It's very nice house.
Asante. Asante sana. Umepata mume mwajibikaji na sio mume mbabaishaji.
Baby, yule mtu tulimkuta pale sebuleni, unakaa naye hapa?
Hapana. Yule alikuwa amekuja tu kwa sababu alikuwa na shida, ameniomba nimsaidie na nafikiri hatakuwa na muda mrefu ataondoka. Sasa mtoto mzuri, unajua mimi kila ninapokutazama hasa machoni huwa mwili wangu kuna vitu vinabadilika.
Unakuwaje?
Nahisi naumwa, alafu dawa na wewe.
Unataka kuniambia unataka tufanye mapenzi?
Baby, kwani unataka kufanya mapenzi na mimi?
No. Mpaka tutakapofunga ndoa.
Hata mimi nataka hivyo. Lakini ndio hivyo mwenzako, nimezidiwa. Ndio maana naomba unisaidie. Unafikiri nitamweleza nani tena matatizo yangu zaidi yako? Au unataka nikatafute mwanamke mwingine?